Life Fitness.
Ni kama alivyosema Allah azza jalla tabaraka taala katika Suratul Hajj, kaweka wale wanyama kwamba ni bahimatul an'am, kwa maana kwamba mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia, lakini si kwa maana kuku. Japo nyama ya kuku ni nzuri, ni tamu, lakini haihusiki katika jambo hili, yani sio katika sehemu yake. Ni halalan tayyiban mubaraka, lakini sio katika nafasi yake. Kuku husiki japo ni mzuri. Husika hapo kwa maana kwamba mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe wa madhalika. Wallahu alam, Allah ndio mjuzi zaidi.
Sijajaliwa kuchinja mbuzi, ng'ombe, ngamia au nani, nimejaliwa kuchinja kuku na bata. Je, inakuwaje?
Au kichinja kuku na bata, umechinja kitoweo cha kawaida kwa ajili ya kufurahia Idi, lakini sasa katika ile hukumu ya katika wale walioshiriki katika kichinjo kile cha kisheria hautohusika, ila kwamba ukichinja kuku, bata ni jambo zuri. Tena tutashauri kama Allah azza jalla tabaraka taala hajakuwafikisha huko, si katika miongoni wenye kuchinja vichinja, basi chinja kuku na bata kwa ajili ya familia yako kula na kufurahi, kwa sababu kufanya hivyo ni katika mambo mema. Sababu katika vitu vikubwa ambavyo watu wameghafilika hasa ni katika masiku hii, siku ya Idi, siku ya 10, ni kusahau kufanya mambo mema. Alhamdulillah.
Kwa hiyo tunatakiwa kuchinja mnyama, sio
Ndege.
sio kuku na bata, sio ndege.
Ndio akasema bahimatul an'am. Wala bwana, kuku tena umenipa faida. Alhamdulillah, Allah kuzidishie. Yaani kuku na bata unaweka katika grade la ndege. Sasa Allah hajaamrisha kuchinja ndege. Ni wanyama. Kwa wanyama kwa maana kwamba kondoo, ngamia, mbuzi, ng'ombe na hivyo, wallahu alam.
Okay, na nikishamaliza kuchinja mbuzi au ng'ombe, kondoo, natakiwa nigawe mafungu mangapi?
Ulama walichokifanya ni kutokana na istimbati ya kile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika ile hija yake aliyofanya mwaka 10 alifanyaje? Mtume sallam alichinja akala mwenyewe, kichobaki akapa maskini. Kwa ni vizuri zaidi sa kuna kitu unajua kuchinja kule kwanza mwenyewe awalan, mtu wa kwanza, then after that mpe mtu ambaye kwamba ni jirani yako. Jirani yako ni mtu maalum sana. Na hii haijalishi, niweke tambia, haijalishi kwamba awe Muislamu, mpe jirani yako hata kama ni Mkristo katika siku ya leo, mpe jirani yako, isipokuwa tunasema kwamba al-afdal, muona bwana, basi kama kuna muumini Muislamu mtangulize, lakini haina maana kwamba jirani asiyekuwa Muislamu asipewe. Apewe, kula mwenyewe, mpe jirani yako, then after that angalia maskini. Wallahu alam. Makundi matatu, Allah ndio mjuzi zaidi.
Shukran. Je, Sheikh, katika siku hii ya leo Idil Haji, naona Waislamu wote duniani wapo ndani ya sherehe ya Idil Haji. Una kipi cha kuambia Waislamu katika siku nzuri kama ya leo, ikiwa kama nasaha zako wewe katika siku hii ya Idil Haji?
Alhamdulillah, umeongea neno zito, neno zito. Na saa zangu mimi kwa siku ya leo, katika kitu kikubwa ambacho watu wameghafilika katika sikukuu hii ya Idi ya kuchinja, na niseme sio sikukuu hii, masiku yote, masikukuu yote nakusudia Idi al-Fitri na hii Idi al-Adha. Katika kitu ambacho watu wameghafilika hasa katika siku ya leo, watu huwa wanatoa hii siku ya Idi Si katika yale masiku 10 bora. Watu wanajua masiku 10 bora ameishia jana Arafa. Yaani katika kufanya mema watu wanajua kwamba imeishia jana. Kumbe tunasema masiku 10. Masiku 10 yanakuwa included pamoja na hii siku ya leo, siku ya 10. Kwa mema bado yaendelea. Kwa moja katika mema ni kuchinja, umeona, kugawa sadakati. Moja katika mema leo, umeona bwana, kufanya maarufu, kuendelea kumdhikiri sana Allah azza jalla tabaraka taala. Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbaru. Ilivyokuja Allahu akbaru kabira, kama ilivyokuja katika hizo adhkari wa tasbih wa tahlili. Kwa watu wasighafilike siku ya kamali wakabatulisha amali zao nzuri siku ya leo. Leo bado ni katika ashur min Dhulhijja. Leo ni katika bado siku la 10. Watu wafanye kheri, watu wafanye maarufu mukhtalifa mbalimbali, maadamu kwamba Uislamu unakubali kwamba ni maarufu, watu wafanye. Wallahu aalam. Hizo ndo nasaha zangu kwa leo.
Shukrani Sheikh.
Jazakallah khaira, shukran.
Asante sana.
Barakallahu fik.
Nakutakia Eid al-Hajj njema.
Pamoja na Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum inshallah.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nilikuwa naongea na Sheikh Chuma wa hapa msikiti, Sheikh Chuma wa hapa msikiti wa External Ubungo jijini Dar es Salaam, ambaye ndiye shekhe wa msikiti wa hapa na ndiye amesalisha swala ya Eid Haji siku hii ya leo. Naona kila kitu kimeenda vizuri na ametoa nasaha zake katika kuwahusia Waislamu ndani ya siku ya hii ya Eid al-Hajj. Bana, yangu ni hayo machache nikiripoti kutoka hapa Ubungo External jijini Dar es Salaam. Dragon Kaizum, UKC TV. Nawatakia Eid al-Hajj njema. Asanteni sana. Alfaki, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alfaki, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alfaki, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alfaki. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.